Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema akatuma wajumbe wa kwanza.
The Bible says again, he sent other representatives.
Kila tatizo lina mjumbe wake.
And every problem had the certain representatives.
Ukiona kuna leo kuna matatizo, ujue kuna wajumbe
And when you see there are problems today, know that there is representatives that are sent by the enemies.
wanaotumwa na shetani. Kama kuna mgogoro, ujue kuna wajumbe.
If there is a strife, know that there are representatives.
Kama ndoa yako imeharibika, ujue kuna wajumbe waliotumwa kuja kuharibu ndoa yako.
If your marriage is destroyed, know that there is agent. The agent that is sent to come and destroy your marriage.
Kama biashara imeharibika, ujue kuna wajumbe waliokuwa wametumwa kuja kuharibu hiyo biashara yako.
If your business is destroyed, know that there is representatives that have been sent to come and destroy that business of yours.
Na ndiyo maana Biblia inasema wakatumwa wajumbe waende wakamkamate.
And that's why the Bible says agents were sent to go and capture.
Biblia inasema walipofika wakauliza, Daudi yuko wapi?
The Bible says when they reached them, they asked, where is David?
Kuna watu wanauliza habari ya ndoa yako, wanajua kuwa umeolewa, lakini wanauliza habari ya ndoa yako.
Some people are asking, the news about your marriage. They know that you're married, but they're asking news about your marriage.
Hawana maana kuisifu, hawana maana ya kuibariki.
They do not have they want to bless. They do not mean to bless.
Wana ujumbe wao, wametumwa na wajumbe.
They have their own messenger. They have been sent by the Today we are going to capture.
Hao leo tutawakamata, hao leo tutawakamata.
Those are going to be captured.
Sema wakamatwe, sema wakamatwe.
Hey, let them be captured.